Ninawasalimu kupitia jina la Bwana wa majeshi. Ni furaha yangu kuweko mahali hapa siku ya leo, lakini ni furaha yangu pia kukuona wewe. Pia ni furaha yangu kumuona mama yangu kutoka Dodoma. Nilipokuwa Dodoma sikumkuta nyumbani, nikamuulizia, wakaniambia amesafiri, lakini leo Mungu ametupa neema na kibali kuweko mahali hapa tena. Karibu sana. Lakini pia furaha yangu kumuona mtumishi wa Mungu kutoka Kilimanjaro. Kiukweli ananifurahisha sana. Tulikuwa naye Dodoma kwa siku zote ambazo tulikuweko. Mungu akubariki sana kwa moyo wako sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku hii ya leo njema ambayo ametupa. Naamini ni siku ambayo hautatoka na wala hautabaki kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaongea yale ambayo Mungu amekusudia kusema na wewe siku ya leo na ambayo yatakuvusha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho niko nacho na ninapenda kwa wakati huu kukiongea sana, kwa sababu kitu ambacho nimekigundua, injili ya sasa hivi haiwaandai Wakristo ama watu waliokoka kwenda mbinguni, inawaandaa kuishi vizuri duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Injili ambayo inahubiriwa sasa hivi na mafundisho ambayo yanatolewa sasa hivi hayawaandai hawa watu wa Mungu kwenda mbinguni, yanawaandaa kuishi vizuri duniani. Lakini si kwamba ninapinga kuhusiana na kuishi vizuri duniani, hapana. Duniani tulishaambiwa na tulishaandikiwa mara mia na mbinguni uzima wa milele. Sasa unaweza ukapata mara mia ukiwa duniani alafu pia ukakosa ufalme wa Mungu, linawezekana pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa na mara mia alafu ukakosa ufalme wa Mungu. Kwa shida yangu na shauku yangu ni kuwatengeneza Wakristo wawe tayari kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukahubiri, tunaweza tukafundisha kwa namna yoyote ambayo tunajua, ila kama tukusaidii kwenda mbinguni, sisi sio watu sahihi. Kama tukusaidii kwenda mbinguni, maana yake tunamsaidia shetani kuvuna wengi ili waende kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini tunatamani sasa? Tunatamani kwa kila ambaye ameokoka afundishwe namna ambayo anaweza akaishi ili aweze kumwona Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani twende tuendako, mwisho wa siku ni lazima tukamwone Kristo. Wokovu wetu utupeleke tukamwone Kristo. Pasipo hivyo wokovu wetu ni bure. Kwa maana hiyo ninatamani kusema vile Mungu ambavyo atanijalia. Sina kichwa cha somo, sijui, ila nitakavyoongea ndio hivyo hivyo, yani ndio imetoka hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sababu ninatamani kusema kuhusiana na hili swala, lakini kuna mahali nitaanzia. Haleluya. Kuna mahali nitaanzia ambapo natamani nikujenge kidogo tu, alafu nikisha kujenga nitaenda pale ambapo Mungu anatamani niseme na wewe. Toka nimetoka Dodoma, shauku yangu na kiu yangu ndani yangu imekuwa ikilia tu mbinguni, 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 mbinguni. Kwa sababu gani? Wengi tupo tunajiita Wakristo, tuna safari ya kwenda mbinguni, lakini hatuna assurance ya kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nakwambia ukiangalia injili ya sasa hivi inamwandaa Mkristo kuishi maisha mazuri duniani, haimuandai baada ya duniani kwenda mbinguni. Haimuandai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana kwa nini tunahangaika, tunaenda huku na huku. Listen, hatumfuati Kristo ili twende mbinguni. Tunafuata magari, tunafuata viwanja, tunafuata nyumba, tunafuata wame, tunafuata kila kitu. Tunafuata uponyaji. Hatumfuati Kristo ambaye ni njia ya kutupeleka mbinguni. Na ndio maana unaweza ukamwona Kristo anahangaika kila kukicha kwenye makanisa akitafuta vitu, sio kumtafuta Kristo ili apate kwenda mbinguni. Hiyo ndio shida kubwa ambayo tuko nayo leo ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi ninatamani vile ambavyo tunahubiri leo, vile ambavyo tumekaa wote namna hii mahali hapa, siku moja tukakutane kama hivi kule mbinguni, alafu tukikaa tunaanza kukumbushana, tunakumbuka pale Kibo tulikuwa tunaendaga, tunakutana wote kwa pamoja, tunatiana moyo kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Tukae wote kama familia, ili asiwepo hata mmoja wa kubaki kati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Hivi unajisikiaje siku moja tukaingia mbinguni tukakaa kama hivi tulivyo, Tukakaa kama hivi tulivyo, alafu tukamfurahia Kristo pale mbinguni. Naanza kukumbushana, ila Malina, yale masomo yako wakati unayafundisha nilikuwa sielewi. Baada ya kuingia mbinguni ndio nimeanza kuyaelewa sasa. Unajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Malina afundishe na kufundisha dada yangu, alafu at the end yeye akaingia mbinguni, alafu anamtazama mmoja wa wahudhuriaji wa semina yuko kule anaungua kwenye moto. Kama mbinguni hakuna machozi, nafikiri atalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu alifunga safari kutoka mahali fulani kuja mahali fulani ili amsaidie huyu mtu kutengeneza uhusiano wake na Kristo, lakini at the end haikuwa hivi. Ndugu zangu, tuna safari ya kwenda mbinguni. Lakini safari tunazotafuta kutoka katika makanisa ama kutoka kwa watumishi wengi ni safari za Kariakoo. Upate pesa ili uende Kariakoo ukafanye shopping. Safari yetu ni ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nianzie hapa sasa. Tufungue kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya 22. Kitabu cha Luka sura ya 22. Nitaanzia ule mstari wa 35. Luka 22 kuanzia mstari wa 35. Neno la Mungu linasema hivi. Luka, kitabu cha Luka 22 kuanzia ule mstari wa 35. Akauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Wakasema la. Akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na auchukue, na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga auze joo yake akanunue. Kwa kuwa nawaambia, hayo yaliyoandikwa hayana budi kutimizwa kwangu, ya kuwa alihesabiwa pamoja na wahalifu, kwa sababu yanipasayo yanayo mwisho wake. Wakasema, Bwana, tazama hapa pana panga mbili. Akawaambia, basi. Nataka tuangalie huu mstari wa 36. Biblia inasema akawaambia, lakini sasa mwenye mfuko na auchukue, na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga na auze joo yake akanunue. Kauli hii kama ingesikika Tanzania, tungemwita Yesu ni mchochezi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ingesikika ndani ya taifa la Tanzania tungemwita Yesu ni nini? Kwa sababu gani? Anashauri watu wauze majoo yao wakanunue mapanga. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani anakuuliza kabisa, anakuambia una mfuko, una nini, una nini, lakini anakuambia then kama hauna upanga na una joo, uza joo, nunua upanga. Anaandaa nini huyu kama sio ukorofi na mauaji? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kama hauna upanga, uza joo, uza joo lako, nunua upanga. Nunua upanga kwa ajili ya nini? Kwa sababu yale ambayo yalitabiriwa tayari yako njiani yanakuja. Yale ambayo yalinenwa yako njiani yanakuja. Kwa hiyo kwa wakati huu joo halitokufaa, kitakachokufaa ni upanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu wakati anawatazama wanafunzi wake akagundua kwa wakati huo ambao wanauendea joo halitafaa kitu, kitakachofaa ni upanga. Wanafunzi sijui kama walielewa, lakini Yesu anatamani waelewe jambo. Kuna mahali ambapo anajua tunapoelekea. Huku tulikotoka tulivaa suti zetu, huku tulikotoka tulivaa waksi zetu, huku tulikotoka tulivaa speciali zetu, huku tulikotoka tulivaa wanchoma zile za kuinuka kabisa nzuri, lakini tunakopaendea hapahitaji suti, hapahitaji sketi, hapahitaji gauni, panahitaji upanga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakopaendea hapahitaji kupendeza, hapahitaji miwani, hapahitaji lotion, panahitaji upanga. Upanga wa nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu anawaambia wanafunzi wake, huku tunakopendea joo halitafaa kitu, huku tunakopendea mlivyo navyo havitafaa kitu. Uzeni, nunueni upanga, maana tunakopaendea pana kazi ya kufanya. Maana yake Yesu alikuwa anawaandaa wanafunzi wake kwa vita iliyoko mbele yake. Haleluya, haleluya. Yesu wakati anatazama yale yajayo, akaona kwamba joo haliwezi likawasaidia. Wakati anaangalia yale ambayo yako mbele, joo haliwezi likafaa tena. Akasema kila aliye na joo, hilo joo halitamsaidia. Anachotakiwa ni kuuza joo, anunue upanga. Upanga utamsaidia kwa kule tuendako. Haleluya, haleluya. Sikiliza, kuna nyakati ambazo Yesu anazitazama katika maisha ya hao wanafunzi, akagundua kwamba mbele hakuna amani, mbele hakuna furaha, mbele hakuna kukaa kwa raha. Akasema huku apata wafaa mkienda na joo zenu, kinachowapasa uzeni joo, nunueni upanga. Upanga utawasaidia kupigana vita, upanga utawasaidia kumshinda adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ni ajabu sana tukiwa tumeingia katika uwanja wa mapambano, alafu ukawa umeniga suti yako na tai, alafu umeshika briefcase yako, unaingia katika uwanja wa mapambano. Hapa pale maadui wako wanajeshi wanapigana na wewe, wao umekuja na suti yako, umepiga na tai, umepiga na kiatu safi, umepiga kiwi, umekuja na briefcase, alafu unaongea na adui zako ukiwa umependeza, ukiwa umevaa vizuri, kana kwamba sio mwanavita. Sikiliza, vazi la mpiganaji ni la mpiganaji, vazi la mtoka out ni mtoka out. Sikiliza, kanisa la leo linahitaji wapiganaji. Kanisa la leo halihitaji wavaa joo, linawahitaji wauza joo ili wanunue upanga wapigane kwa ajili ya Kristo. Over. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatazama kilichoko mbele, hakihitaji joo. Sikiliza, kuna mahali unapita, kuna mahali unapita, mahali hapo unapopita umepita na ulivyo navyo pasipo kufahamu. Inakupasa kuvitoa ulivyo navyo ili ununue upanga uweze kupigana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anatazama mbele. Na neno la Mungu linasema hivi, halitafanyika neno lolote pasipo Mungu kuwajulisha watu wake. Pasipo kuwajulisha watu wake. Maana yake kabla jambo lolote halijatokea, Mungu wake analeta alert, anakupa taarifa kwamba kuna jambo linaenda kutokea. Hilo jambo linalokwenda kutokea, ukiomba unaweza ukaliahirisha ama ukapunguza makali yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa muda mrefu nilikuwa sijafanya huduma kanisani kwetu. Lakini Jumapili ya kwanza, dada yangu nilikuwa naongea naye wakati niko Dodoma. Jumapili hii iliyopita usiku Jumamosi nikaambiwa kesho utasimama madhabahuni. Nikasema good. Ndio nafasi ambayo nilikuwa naitafuta. Alafu nikifika hapo napiga pale pale, yani cheusi chekundu kitakuwa vile vile kama kilivyo, kwa sababu nimeshapita mahali nimeona kuna shida, na kama kuna shida maana yake nitaisema. Kweli Mungu akanipa fursa nikasimama ili Jumapili. Sisi tulikuwa tuna maombi, naamini makanisa mengi yalifanya maombi wakati tunaingia mwaka, si ndio? Baada ya kumaliza maombi ulitokea mpangalanyiko mkubwa sana katika maisha ya kila mmoja ambaye alikuwa katika yale maombi. Lakini cha kwanza ambacho Mungu alinipa toka tumeanza tarehe 1, nikawaambia tutakuwa tunaomba kwa ajili ya familia. Yaani tunaomba kwa ajili ya mke na mume pamoja na watoto wake. Tunaomba kwa ajili ya baba yako pamoja na mama yako. Nikamwambia hivi, tunaomba kwa ajili ya familia kwa sababu kanisa linaanzia ndani ya familia, ndipo tunakuja kulijenga kanisa. Sasa wengi ambao wanaingia makanisani wamejeruhiwa toka kwenye familia zao, alafu wanaingia ndani ya kanisa wakiwa na mzigo. Kwa hiyo ili tuwatoe mzigo, tutadili na zile familia zao kabla hatujadili wakiwa kanisani, hatujadili nao wakiwa kanisani.
Kwa hiyo tukafanya yale maombi. Baada ya hapo, si wao tu walipigwa, ambao nilikuwa naongoza maombi, nikapigwa na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tukapigwa wote. Sasa Jumapili nikasimama, nikawa na hudumu pale, nikawa namwambia baba yangu mimi ni mchungaji hapa. Nikamwambia sikiliza nikwambie. Na nyinyi washirika sikilizeni nimewaambia. Wakati tunaomba, Mungu alituambia tuombee vitu fulani fulani. Maana yake alitupa taarifa kwamba katika haya mambo inawapasa muwe na upanga. Mkiingia na joo hamwezi kushinda vita. Kwa hiyo tukaomba. Nikamwambia tuliyoyaomba ambayo Mungu alituambia tuiombee, si kwamba hayajatokea. Yametokea. Si ndio? Yametokea. Yale ambayo tuliomba yametokea. Nikamwambia lakini utajiuliza, mbona tuliomba na yametokea? Ndio swali la wengi. Nasema tuliomba ili tuyaghairishe, lakini yametokea. Mungu yuko hivi. Mungu anapokupa kitu na unapoingia katika kuomba, kuna mawili. Weza kuligailisha lile tukio lisiwe, ama lile tukio litapungua makali kwa ajili ya funzo kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia hayajatukia kwa sababu Mungu hajajibu, hapana. Lakini kama tusingeomba yalikuwa yana kishindo kikubwa kuliko hiki ambacho umekiona. Bwana Yesu asifiwe. Maana tuyaonayo tunaona yanatuumiza, lakini kama tusingeomba yangekuwa makubwa zaidi ya hivyo yalivyotukia. Kwa hiyo nini tunatakiwa kufanya? Mungu anatuandaa kwa ajili ya vita. Mungu anatuandaa kwa ajili ya kupigana. Katika kupigana hatuhitajiki kuwa na joo, tunahitajika kuwa na upanga. Upanga utaamua vita yetu. Upanga utaamua safari yetu. Katika hili somo, wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake, nampenda mwanafunzi mmoja tu ndiye alilielewa vizuri, naye anaitwa Petro. Petro hili somo lilimuingia, na lilipomuingia alikuwa anajua pia matumizi ya upanga. Nilishawahi kukwambia kwamba unaweza ukawa na silaha alafu hujui kuitumia, na unaweza ukawa unajua kuitumia lakini hujui kulenga shabaha. Petro alikuwa ana silaha, anajua kuitumia, na anapo target ni pale pale upanga unapita. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana alipojua kabisa kwamba tumeulizwa habari za upanga kwa sababu ya kile ambacho kinatukia mbele, walipokuja wale watu kumkamata Kristo, yeye hakuuliza maswali. Alichokifanya, kwa sababu wewe ni adui, akamlamba, akala sikio na lile panga. Fya! Yesu akamwambia, mzee, hatuendi hivyo. Kuwa na kiasi na taratibu. Haya mambo yana utaratibu wake. Naamini Petro akawa na mgogoro ndani ya nafsi yake na moyo wake. Sasa huyu jamaa alituambia tuuze joo tununue upanga. Mimi namuonyesha matumizi ya upanga, yeye ananiambia kwamba hatuendi hivyo. Yesu akarudisha lile sikio pale. Lakini nampenda Petro kwa nini? Wakristo wengi wako na upanga ama wako na silaha, lakini hawawezi kufanya maamuzi katika mambo yanayohusu maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunajua sana. Wengi ni waombaji sana. Wengi tunaamka katika maombi ya Night Prayers Network. Tunaamka usiku wa manane, tunapiga tunapiga tunapiga. Lakini hii silaha ambayo tuko nayo haitusaidii katika mambo yetu binafsi, kwa sababu ni wagumu kufanya maamuzi. Kwa hiyo tulichokifanya, tumetengeneza mazingira. Kuna mahali pa kutumia upanga na kuna mahali sio pa kutumia upanga. Kweli uko sahihi. Lakini adui yoyote ambaye yuko mbele yako, manake upanga ndio sehemu sahihi kwa ajili ya kuutumia. Haleluya. Alikuwa kijana mmoja anaitwa Daudi. Daudi alipokuja akamkuta jamaa mmoja Mfilisti, Goliati, anatukana taifa la Israeli. Daudi alipofika akamwona, akaona jeshi la wana wa Israeli lote limenywea. Daudi alichokiangalia, alipomwangalia Goliath, kwanza aliona fursa, lakini pia kilimuuma kile cha kusema kwamba huyu mtu amesimama anatukana taifa la Mungu pasipo kuogopa. Akasema huyu mtu ni nani huyu ambaye anaweza akasimama akasema chochote, alafu watu wa Mungu wakakaa wakatulia, eti wanasikiliza matusi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa Mungu wamekaa wanasikiliza matusi ya Goliati akimtukana Mungu wao. Hii ni akili kweli?
Bwana Yesu apewe sifa. Yaani narudia tena, labda unielewi. Watu wa Mungu wamekaa kimya, wanamsikiliza Goliati Mfilisti akitukana jina la Mungu wao. Wamekaa kimya, wanamsikiliza. Daudi alipofika pale akasema, hapana, hii sio kawaida. Huyu mtu anahitaji kushughulikiwa. Akamfuata mfalme, akaenda akamwambia mfalme, ninataka nipigane na yule mtu. Mfalme wakati anamtazama Sauli, anamtazama Daudi. Daudi ana umbo dogo, ana umbo la kitoto, na hata kiumri alikuwa ni mtoto. Lakini anasema kwamba ninaweza nikapigana naye. Alipopewa ruhusa akatafuta mawe matano. Alipoyatafuta mawe matano, ukisoma Biblia vizuri, Goliati katika familia yao walikuwa watu watano. Alikuwa na ndugu zake wengine wanne. Alikuwa na ndugu zake wengine wanne. Kwa hiyo Daudi wakati ameokota yale mawe matano, alikuwa ame forecast, ametazama na mbele kwamba naweza nikamtandika Goliati, alafu akaja kaka mtu au mdogo mtu wa kiume, alafu ikawa shida. Kwa hiyo acha nibebe jiwe la kila mmoja. Nikimpiga Goliati, akija kaka mtu ninamtwanga, akija mdogo mtu ninamtwanga, akija nani ninamtwanga. Sikiliza, katika magazini yako ya kiroho usiweke silaha ya adui mmoja. Huyo adui waga haji peke yake. Anapopigwa yeye anaalika na wenzake, wanakuja kwa umoja ili kukushambulia. Kwa hiyo jiandae kwa ajili ya kuwapiga wote. Anapokuja mmoja unapiga, anapokuja wa pili unapiga, anapokuja wa tatu unapiga, hadi wa mwisho utakuwa umeshinda vita. Sasa wengi tunajiandaa kwa upande mmoja wa vita. Na ndio maana kuna mtu ambaye amepigana vita vizuri, changamoto ilikuwa ni ndoa yake. Alipomaliza vita ya ndoa yake, changamoto imehamia kazini. Alafu kazini kwenyewe ni bosi. Bosi ameanzisha tabia ya kutaka na yeye kuwa mume wako. Naona umetengeneza nyumbani, alafu anaibuka Mfilisti mwingine ofisini. Anakwambia sasa ninataka, nakupenda, nakutaka. Juzi tu umetoka kutengeneza ndoa yako. Naona? Kwa hiyo tunapopiga, tunapiga, lakini kuna mahali tunapasahau. Kuna mahali huwaga tunapaacha. Nilikuwa kuna jambo moja nilikuwa nilipata. Wakristo wengi zile silaha ambazo tumeambiwa tuzivae, silaha zetu zile za imani, sijui ngao ya imani imefanyeje, sijui nini na nini, si ndio? Tumezivaa zile. Tumezivaa, lakini hatujazivaa kwa ajili ya adui ambaye anatokea ndani. Walokole wengi tuko hivi. Wale ambao wako nje ya uzio wa kanisa, sisi watu ambao tumeokoka ndio tunaona mashetani, si ndio? Kwa zile silaha tumezivaa kwa ajili yao. Niongelee mabinti. Sisi tuko mabinti ambao hatujaolewa hapa. Mabinti wengi ambao wameokoka wamevaa hizo silaha kwa ajili ya kujikinga na wanaume ambao hawajaokoka. Narudia tena. Mabinti wengi wana majibu mazuri kwa wakaka ambao hawajaokoka. Mabinti wengi waliookoka, majibu yao kwa wakaka ambao hawajaokoka ni mazuri. Kwa wakaka ambao hawajaokoka ni majibu ya msimamo, ni majibu ya kukatisha tamaa. Lakini wanachokiamini kwamba yoyote aliyeokoka anafaa. Kwa hiyo silaha wamevaa, wamejikinga kweli, wamevaa combat kweli, lakini hawajaivaa combat kwa ajili ya kujikinga na shetani, wamejikinga na baadhi ya sehemu. Na ndio maana mabinti wengi ambao tuko nao kanisani wameumizwa na wakaka waliookoka ambao tuko nao kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hawajaumizwa, hawana vidonda na wakaka wa nje. No. Kuna wakaka ambao tuko nao kanisani walioamini kwamba watawaoa, lakini baadaye mambo yakaenda ndivyo sivyo, wana vidonda, wameumizwa na watu ambao tuko nao ndani ya kanisa, sio nje ya kanisa. Kwa sababu gani? Tumevaa combat kwa ajili ya kujilinda na watu walio nje, lakini ndani ya kanisa tunaona kwamba tuko salama. Listen, mtazame wa kushoto na wa kulia. Mtazame yule naye hapo kushoto na kulia. Huyo ndio adui yako namba moja. Sasa pale mamangu kakaa na mume wake, mamangu pale Christopher. Sasa anambia adui wake na kati yeye mpenzi wake mwenzako, baba wa watoto wake. Kwa jambo lingine, Biblia inasema hivi, Adui wa mtu ni wa wapi? Sasa kama wa nyumbani mwako, si hata mume wako wa nyumbani mwako, hata mtoto wako si wa nyumbani mwako. Sasa wengi tunapojilinda, najilinda na wengine wote, nimemsahau Malina. Na ndio maana Malina anaweza akaongea jambo la kawaida ambalo likadisturb akili yangu. Nikasema sasa mdada, mimi niko naye, dada yangu nafanya naye huduma kila siku, mbona anaongea mambo ambayo siyaelewi, alafu ananidisturb. Nimejilinda kwa mambo baadhi, nimejilinda kwa watu baadhi, na wengine nikawaamini. Na ndio maana wengi sana ni rahisi kuanguka wakati wale ambao wanawaamini wameanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ambao wamerudi nyuma kwa sababu ya story ama skendo za mchungaji? Si wengi. Akisikia tunasema wokovu na mimi basi tena. Kitu ambacho tunapaswa kukifanya especially kwa kanisa la leo si kutengeneza uhusiano na mtu, kutengeneza uhusiano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Tunachokihitaji sawa, utalishwa neno, utakulia wokovu. Hauhitajiki kutengeneza uhusiano na mtu, unahitajika kutengeneza uhusiano na nani? Ukiwa na uhusiano na Mungu, Mungu atakuhusianisha na watu. Sasa wengi tuna uhusiano na wale ambao tunawaamini. Listen, wa kuaminiwa ni Mungu peke yake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wa kuaminiwa ni nani? Sisemi usimwamini unayemwamini, no. Lakini nataka nikutengenezee mazingira. Lazima uwe na A na B katika kichwa chako. Maana shetani wakati anakutazama anajua kabisa, yani wewe imani yako 300% iko kwa mtu fulani. Shetani anachokifanya anamtegezea kisiki tu. Kile kisiki akijikwaa, akianguka, kwisha habari yako na wewe. Na kile kisiki unajua, sikiliza, hakuna kitu kigumu kama watu ambao wanawahudumia watu. Kwa sababu gani? Shetani anachokifanya, anajua kabisa wewe unamwamini huyu. Kwa maana hiyo kukugusa wewe ni lazima amguse huyu. Kwa hiyo anachokifanya anakata nyaya za umeme kwa huyu ili wewe uwe affected. Na wengi wako affected hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba niulize. Naomba niulize. Naomba niulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, kwani sema hivi? Maana natafuta namna ya kuweka. Nataka nimwongelee dadangu Malina tu pale. Lakini si kwa namna nyingine ambayo ni nani. Malina, most of the people I know, mimi dadangu I trust her. Anafanya kazi nzuri sana. Na most of the people hapa najua mko mmevushwa kupitia yeye, si ndio? Si ndio? Hebu vuta picha tu kichwani kwako. Ukasikia kitu kibaya kuhusiana na Malina. Wewe uliovushwa, utakuwa katika hali gani? Tena hapa kwani mwangalie dada nani hapa, mamangu hapa Elisa. Ukasikia Malina kapinda pinda kidogo. Utajisikiaje? You can see? Naona eh? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sio mbaya na ni haki yako. Si ndio eh? Sio mbaya na ni haki yako. Sasa wengi wanapofika katika hii hatua huaga hawatafuti solution ya kutengeneza ili swala likae vizuri, ila solution ambayo wanakuwa nayo ni kuacha wokovu. Na wengi hapa najua kama Malina akizama hivi kidogo mtaacha wokovu. Mmoja wapo wewe unayesikia sasa hivi. Wamekataa. Good. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho nakitamani, natamani tuwe na utayari wa kupigana vita ya aina yoyote ikiwa Mungu anasema na sisi kuhusiana na kile ambacho kiko mbele yetu. Hatutamani mabaya ya wakute watu ambao wanatuhudumia, lakini tunatamani tuwaombee ili waendelee kusimama. Amen. Unajua katika watu wa ajabu mmojawapo ni Wakristo. Wakristo Ni wazuri sana. Unajua juzi, kwa nianze na juzi, juzi nilikuwa nimeingia Instagram. Nikakuta mtumishi mmoja anaongea, yani nimekuta yameandikwa maneno. Alikuwa si anaongea kwa kipindi gani, kwamba anamfagilia Diamond kwa sababu Diamond alingi, lakini Alikiba ana malingo. Akimpigia simu, yani hata anapopokea anapokea kimalingo malingo. Alafu akasema yani Q Chief mimi kiukweli yani namshauri asiache muziki. Yani endelee. Huyu ni mchungaji. Yani anahubiri neno la Mungu. Unaona? Sasa naomba leo uingie Facebook. Ukamkuta dadangu Malina ameandika yani Diamond namkubali kinyama yani. Na ile mikato yake akipigaga zile nguo zile zimechanika chanika zile ndani vibaya mno, hakuna. Ni kitu gani kitajengeka katika kichwa chako? Sasa hiki yani wiki hii iliyopita, wangapi wameona hii? Maana wengine hapa najua kaza, nataka nijue wangapi wanaelewa sasa nini nakizungumzia. Wangapi wameona? Hebu nyosha. Hiki nilichokisema kuhusiana na mtumishi. Kumbe wachache mmeona. Bora mjitahidi kutokufuatilia mambo maana yatawaharibu akili zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa yani unaweza kuvuta picha kwamba huyu mtu hata watu ambao anawafundisha huwa anawafundishaga nini? Samahani, hata kama ni mkubwa, ila mimi naomba niseme hii ni Biblia. Si ndio? Hawa waumini wake waga anahubiriaga nini? Yaani mimi saa ajabu naweza nikafikiria kwamba wana muda ya praise team ya Bongo Flava ndani ya ibada. Yaani kuna muda kabisa nahisi watakuwa wanawasha nyimbo alafu wanacheza. Hauwezi, yani hauwezi ukaongea vitu vya ajabu kama hivi. Simu yangu ni Bongo Flava. Sijui yani. Mimi si kijana, kwani nina shida gani kusikiliza Diamond sijui nini? Kuna tatizo? Siko interested, lakini today unamsikia pastor ambaye tunatamani kwamba awe atuongoze sisi kwenda mbinguni, anasimama kusema mambo ya ajabu kama hayo. Haya ni mambo ya ajabu. Yaani ya ajabu kuwahi kusikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua muda mwingine mtu anaweza akakosea tukasema amekosea bahati mbaya. Akakosea mara mbili tukasema amekosea bahati mbaya. Akakosea, huyu kakusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu kakusudia. Okay. Nataka sasa nirudi, nataka nikupeleke mbinguni sasa kidogo. Nataka nikupeleke mbinguni, nishakupa kidogo tu hiyo intro. Nataka nikupeleke mbinguni. Nataka niongee tu jambo moja kwa ufupi alafu nitakuwa namaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi tuna maandalizi ya kujenga majumba duniani, tuna maandalizi ya kununua magari mazuri ya kifahari, sio dhambi. Hata mimi natamani niwe na nyumba nzuri, natamani niwe na gari zuri, natamani yani niwe na mapesa yote niwe nayo. Lakini at the end umekuwa na hivyo vitu, ni vipi kuhusiana na ufalme wa Mungu? Ni vipi kuhusiana na safari yako ya kwenda mbinguni? Wakristo wengi wameshaiacha safari ya kwenda mbinguni. Wengi washasahau. Wanaomba, si kwamba uombe. Unajua wengi unasema ukianza kumwambia eti umeacha safari ya kwenda mbinguni, unasema mbona nimekuja kwenye semina? Mbona ibada nahudhuria? Mbona fungu la kumi natoa? Mbona maombi nafanya? Kwa hiyo mimi ni wa mbinguni? No. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana. Tena hapana kubwa. Kwa herufi kubwa kabisa. Unaweza ukavifanya vyote lakini sio wa Mungu. Naomba tufungue kitabu cha Mathayo sura ya 7. Mathayo 7. Katu nikwambie kitu kidogo. Mimi natamani nini nasema kitu. Sijui utakachokipata ndio kitakachokuwa kinakuhusu. Mathayo 7 kuanzia mstari wa 21. Mathayo 7:21 kuanzia pale inasema hivi, si kila mmefungua wote. Naomba tusome wote kwa pamoja. Aya, 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niseme, naomba niulize swali. Imesema si kila mtu afanyaje aniambiaye Bwana Bwana. Ile Bwana imeandikwa kwa herufi kubwa, kwa herufi ndogo?
Tunasemaga Bwana ikiandikwa kwa herufi ndogo, si ndio? Sio Bwana wetu. Kwa huyu ni Bwana wetu kabisa. Nataka turudie tena. Inasema si kila mtu aniambiaye, maana yake huyu Yesu anasema aniambiaye mimi kuwa Bwana Bwana, maana yake anamuita kabisa Yesu. Yaani Yesu huyu unayemwabudu yeye mwenyewe anasema mko mahali hapo, lakini si wote waniambiao Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 22 ndio waga unaniogopesha. Alafu kisha niogopesha, waga najikutaga hata kama njiani nipo, najionaga nina dhambi. Natamani hata nipige magoti nimwambie Bwana, naomba unisamehe. Inasema hivi: wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Yaani huku natenda miujiza, huku natoa unabii, huku naomba na wagonjwa wanainuka, lakini kumbe mbinguni Bwana anasema ni mtenda maovu. Naomba nirudie, kuna mtu unielewe, kuna mtu unielewe. Nataka nikuonyeshe safari ya mbinguni ni nzuri sana, rahisi sana, lakini very complicated. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba utege sikio lako la moyoni, maana la mwilini huwezi kunisikia vizuri. Naomba uingie ndani ya sikio la moyo wako. Ndio namalizia hivi. Nataka nikukumbushe kitu kidogo tu. Napenda hiki kitu. Yaani toka nimetoka Dodoma nimekuwa na kaka upako. Kalianzia Dodoma. Kalianzia Dodoma. Tulikuwa pale na tuliokuwepo nafikiri ni watatu ambao tuko hapa, si ndio? Au kuna mwingine? Tulikuwa watatu. Kwa hiyo aka kaupako kalianzia Dodoma na nikamshangaa sana Mungu. Kwa hiyo nataka niendelee nao. Anasema wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Kwa hiyo kumbe kutoa pepo sio tiketi ya kuingia mbinguni. Kuomba miujiza itokee sio tiketi ya kuingia mbinguni. Kutoa unabii sio tiketi ya kuingia mbinguni. Unaweza ukayafanya haya yote alafu Yesu asikujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nini ambacho tunapigana sasa hivi? Angalia watumishi wote ambao tuko tunatoka sasa hivi na wote ambao tuko tumeokoka tuko kanisani, tunatamani Mungu atupe nguvu kwamba tukiomba watu wapo watikisike wote chali. Si ndio? What for? Naomba nikuulize, kwa ajili ya nini? Na ndio makanisa ambayo tunayapenda. Si ndio? Kanisani kwako ibada yako najua ni ibada ambayo ukiingia hata unywele wa kichwa utikisiki. Unaona hapo Mungu hayupo. Unataka ukiingia mahali unapigwa shoti mwili mzima, shoti usielewe imetokea wapi, mwili unatikisika pasipo kujua, unasema hapa sasa Mungu yupo. Aya, Mungu yupo. Yupo kweli. Mbinguni unaenda? Naomba tuulizane kitu kimoja wapendwa. Naomba niulize tena swali kama ambalo niliuliza Dodoma. Namalizia tu. Namaliza kwa dakika kadhaa. Kama Yesu akirudi sasa hivi, wangapi wataenda mbinguni? Usinyoshe kwa nani? Usinyoshe kwa sababu tu unataka unyoshe tukuone na yeye ni mtakatifu. Unajua Yesu akirudi sasa hivi, hebu angalia tu kule ulikotoka. Angalia movement yako toka jana, leo ukaamka hadi kufika hapa. Yesu akirudi una utayari wa kwenda mbinguni? Jamani, atarudi kweli sasa hivi? Bora usinyoshe mkono ili tufanye namna ili akirudi uondoke. Usinyoshe mkono alafu tukakuacha saa tukijua uko salama, kumbe hauko salama. Bora ubaki ukiwa mgonjwa tujue namna gani Saidia. Bwana Yesu asifiwe. Naona watu ambao wanajiamini wamenyosha ni kadhaa, si ndio? Umemnyoshia na mume wako David. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu ambacho shetani anapigana mchana na usiku, sikiliza. Anachopigana mchana na usiku ni hiki. Unajua wengi tumeokoka, si ndio? Wengi tuko safarini kwenda mbinguni, si ndio? Lakini anachokifanya ni kitu kidogo tu. Anafanya ujione uko salama wakati hauko salama. Na ukijitazama hauna shida sehemu yoyote. Lakini Mungu akikutazama anaona kuna mahali una tatizo. Kwa muda mwingine waga tuna salenda, alafu tunamwambia Mungu tukaze tu spana pale ambapo kuna nati zimelegea ili twende salama. Sikiliza nikwambie. Kama utavipata vyote ambavyo unatamani kuvipata alafu kaikosa mbingu, ni bure. Ukiwa na nguvu ya kutoa pepo, ukiwa na nguvu ya kuomba watu wakatikisika, alafu kaikosa mbingu, ni bure. Siku moja nilikaa na dada yangu Malina Dodoma. Kuna kitu kimoja tulikuwa tuna share na aliniambia kitu kikubwa sana. Alafu sasa sijui kama kuna mahali anaona, unajua kuna baadhi ya vitu dada yangu nimetulia kwanza, na kama utakuwa ulikuwa umefuatilia, nilikuwa lazima nikifanya, lazima yani nifanye. Yani ilikuwa ni lazima. Yani nilikuwa nikisimama hapa madhabahuni ni lazima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna maeneo kadha wa kadha nikaanza kumwambia Mungu nahitaji. Si kwamba haiwezekani kufanyika, inawezekana. Lakini nahitaji muda na wewe. Najipambanua nikijitazama naona kama unajua Paulo, unajua mimi kitu ambacho kinanishangaza Paulo. Paulo mtume ni mtume ambaye amefanya kazi kuliko mitume wote. Kazi kubwa sana. Alipiga kazi alafu kafika muda akakaa chini akaanza kujiuliza. Akasema Mungu, naona kuna mahali hapo sawa. Alafu akasema naomba mimi nisiwe wa kuwahubiria wengine, alafu mimi nikaachwa. Paulo ambaye tunamwamini na kumsoma anakaa anasema nisiwe wa kuwahubiri wengine alafu mimi nikaachwa. Sasa mimi Nathanaeli ni nani? Wewe ni nani? Sikiliza nikwambie. Unaweza ukajazwa na Roho Mtakatifu, unaweza ukafanya kitu chochote kile. Tatizo, una uhakika mbinguni jina lako lipo? Hebu leo nenda kamwambie Mungu, nataka nipitie mafaili ya mbinguni ili niangalie jina langu lipo au alipo, nijue nifanyeje ili jina langu liandikwe. Maana unaweza ukaa uko hapo unapoteza muda afu jina lako kwenye attendance ya mbinguni halipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kufight kuwa registered katika ufalme wa Mungu. Lazima uwe registered. Unajua kuingia ndani ya ibada ama kuwa Mkristo ama kuwa mlokole, umeokoka, unaomba kwa lugha, unanena, unafanyeje pasipokuwa registered, Kristo hakujui. Tafuta kuwa registered. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali hapa. Kuna mtu ananielewa? Mimi kitu ambacho nakiogopa, nimesema naogopa tukafanya haya yote alafu tukaikosa mbingu. Tupigane tuingie mbinguni wapendwa. Tupigane tuingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kitu ambacho nakipenda na nimeendelea kujifunza, hivi vyote navisema miongoni mwao tulikuwa tumevifanya Dodoma pale. Wakristo wengi, watu waliokoka wana mioyo migumu ya kusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Biblia iko wazi tu. Ili tuweze kusamehewa lazima tusamehe. Ili tuweze kusamehewa lazima. Napenda kusamehe. Napenda kujifunza kwa sababu sijui. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi sijui kusamehe. Kuna wakati nilichukia hivi tu juzi kati, wala sio muda mrefu, kama mwezi uliopita. Nikasema kuna mtu alikuwa anachanganya changanya tu. Kila mimi nikiweka mambo sawa ametokea. Kila nikiweka mambo sawa ametokea. Nikasema aha, alifahamu. Nikasema nitalipa nauli, nitamfuata pale alipo. Nitakachomfanya kitakuwa historia. Nimeokoka, Na ninahudumu na ninaomba. Nilichoka. Nikasema nitakachokifanya kitakuwa historia. Kabisa, nimeshajipanga. Nilichokosea nikampigia simu mtu fulani. Hicho nilichokosea. Ila pale kama ningepatia ningekuwa nishapanda gari kesho yake nimeondoka. Nilichokosea nikapiga simu kwa mtu. Akaniambia ninakusii jina la Bwana, hayo ya wazayo yashindwe kwa jina la Yesu. Kaa chini utulie, ujitafakari, ujue ni nini ambacho unataka kukifanya. Nilipokaa, Roho wa Bwana akaanza kunishuta, akaniambia lione jinga hili. Ndio ulikuwa unawaza nini sasa? Ndio ulikuwa unataka ufanye nini? Maana Mungu atusaidie. Amen. Wangapi wanapenda kwenda mbinguni? Wengi tunataka kwenda, ila staili ya kwenda ndio waga tuipendi. Kulala kwenye jeneza sio mchezo. Hebu tusimame. Yaani ukaingia kwenye jeneza ukalala sio mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani tufanye kitu kimoja. Natamani tuombe wote kwa pamoja. Tumwambie Mungu tunatamani kuingia mbinguni. Hatujui tunatamani kufundishwa. Tunatamani kwenda kwa Baba. Hatujui tunatamani kuelekezwa. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema ulionipa. Ninatamani siku moja na mimi nikawa mmoja wapo ambao wale watakaoingia mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo, naomba tengeneza, safisha moyo wangu, safisha akili yangu, safisha mawazo yangu, safisha matendo yangu katika jina la Yesu. Ninaomba nikupendeze. Kuna mambo niliyashindwa, naomba unisaidie niyaweze. Kuna mambo sikuyajua kuyatenda, naomba unijuze ili niyatende katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naja mbele zako, ninatamani niingie mbinguni, nisiwe wa kuhubiri wengine alafu nikaachwa. Ninatamani nikawe mmoja wapo kati ya wale watakaolitia jina lako na kuiona mbingu. Haitanifaa kitu kama nitalitia jina lako na sitaiona mbingu. Naomba unisaidie ili siku ya mwisho nikafurahie uzima wa milele, nikaketi na wewe, nikakae pamoja na wewe. Naomba Bwana unisaidie katika jina la Yesu. Ninakuhitaji kila saa, ninakuhitaji kila wakati, ili Bwana nifike ulipo. Imeandikwa katika neno lako ya kwamba Yesu, wewe ni njia ya kweli na uzima, na tukipita kwa njia hiyo tutafika kwa Baba yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu, fanyika njia katika maisha yangu, nifike kwa Baba, nifike kwa Baba. Ninatamani kufika katika jina la Yesu. Amen. Hebu fumba macho yako.